Ukiniuliza, mimi ni muumini wa adhabu hata kama sikustahili kupewa adhabu. Sababu mimi naamini sikustahili, yaani nilionewa. Na kila mtu anajua kwamba sikumtukana mtu, sikumfokea yoyote. Yaani hakuna tusi nilolitoa, na wakati wa kutoa hukumu ile kamati ilisema very clear, hakukuwa na matusi. Kwa hiyo nilishangaa adhabu ikawa kubwa kwa kupishana lugha mimi na rais, tena akianza yeye kuni provoke, lakini nikasema acha twende. Kinachoniuma mimi sio kukaa nje ya football, ni matendo ninayofanyiwa baada ya kufungiwa. Achana na kwamba wenzangu wote waliofungiwa wanaruhusiwa kwenda mpirani kasoro Haji Manara. Kinachoniumiza hata biashara zangu, yani ni wakiona na endorsement wanakwenda, hatuwezi kushirikiana na mimi, makampuni makubwa yamezuiwa. Hili kibinadamu linanichoma kwa sababu halihusiani. Yani mimi mpira wangu, kazi yangu, kwa mfano hapa Kenya Commercial, si ajabu kesho wakafatwa, why mnadili na Haji? Si ajabu na taasisi anaenda kuisemea Haji. Hiyo ndio kinachoniuma mimi kama binadamu, haihusiani. Yani mimi huwezi kunihusisha kufungiwa kwangu, unanizuia kuna mpirani, unaingiliaje biashara zangu? Lakini hicho kinachoniuma, kinachonishangaza ni ukimya wa serikali, kwamba hawaoni kwamba mimi haya ninaofanyiwa. Yani ukimya, mimi nafanyiwa hivi na wanajua, na nishalalamika, viongozi wote nishawaambia, mawaziri wote nimewaambia. Sasa nimefungiwa, nimekubali, si nimekaa pembeni. Vipi mnaingilia kwenye biashara zangu? Kwa nataka sasa, nia ilikuwa ni kufungia au Haji afe njaa? Sababu kama kunifungia mmenifungia. Wote waliofungiwa wenzangu wanakwenda mipirani, mimi mnanizuia, nimekubali, lakini sasa mnaingilia biashara zangu. Yaani inahusiana vipi kwa Haji balozi wa kampuni fulani, inahusiana vipi na kufungiwa kwangu? Yaani inahusiana vipi? Sasa serikali kukaa kimya, maana yake mnaruhusu watu wanaonewa. Hii mimi kusema kweli inanishangaza. Mimi ni pro government, yani ni mtu ambaye ni mtetezi na nyinyi wote mnajua. Mimi ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi, nimesomeshwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa kama Haji anafanyiwa haya, hawa watu wengine wa kawaida itakuwaje? Yaani mimi nadhulumiwa, wote mnajua. Tukio lile limefanyika mbele ya viongozi wakubwa wa nchi wakiwemo Arusha, wakuu wa mikoa walikuwa pale, mawaziri wapo, wanajua fika Haji alionewa. Serikali ingefanya utafiti, basi nimesharuhusu mimi nifungiwe. Sasa naingiliwa mpaka katika mambo yangu binafsi. Mimi nitaishi vipi sasa? Maana yake mimi sio Mtanzania. Hivi unamfungia mtu, wenzio wote uliowafungia wanakwenda mipirani, tena nasafiri nao, viongozi wa TFF wanasafiri nao. Lakini Haji hata akifanya press ya Alikiba na Samatta, siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo linatoka andiko refu kwamba hatakiwi. Kwa yaani unaenda kwenye issue ya Alikiba na Samatta kwa nia njema ya kupromote jambo la kijamii. Wale walikuwa na jambo jema la kinchi, wamesaidia jamii ya watoto wenye matatizo. Mimi nimekwenda pale kama kuwasemea, kupush na kutafuta misaada ya kuweza kusaidia. Mchana huo unaweza press, wanatoa press release wakiwatisha msijihusishe na, lakini kuna watu waliowafungia wanaenda nao viwanjani, wanakaa nao meza moja. Sasa hayo yote 9, 10, mnaniingiliaje katika biashara zangu? Yaani endorsement zangu zinahusiana vipi? Sio binadamu. Niache miaka miwili kwani mingi? Mbona nimekaa mwaka mmoja? Si huu mwaka wa pili unaishi. Lakini mnakwenda mpaka mnataka yani furaha yao sio Haji kufungiwa. Furaha yao hadi siku moja awapigie simu na shida ya 100,000. Never ever. Mimi mpambanaji, mimi sitaomba mtu. Napambana, biashara zangu zitakwenda na nalima kweli kweli sasa hivi. Kadri walivyonifungia nimehamia shamba, nalima kuliko Mswahili yote. Tikiti maji la Dar es Salaam unakula wote 90% naleta mimi. Guys, kwaherini.